Karibu mwana Zulia Jekundu au red carpet, na kukaribisha basi moja kwa moja wiki nyingine tena tuungane pamoja kupata mambo mbalimbali kuanzia movie, muziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Fanya yote hayo basi ungana nami Sunday Shomari.
Tamasha la filamu la London BFI limeanza kwa kishindo mwaka huu wa 2022 baada ya kupwaya mwaka jana kutokana na athari za janga la COVID-19. Tamasha hili basi la kila mwaka lilianza siku ya Jumatano kwa kuonyesha filamu mpya ya muziki iliyofanyiwa mabadiliko ya Matilda, hiyo ikiwa ni mara ya kwanza baada ya takriban miaka 10 kwa filamu ambayo familia nzima inaweza kutizama kufungua tamasha hilo. Filamu hiyo inayomulika hadithi ya Roald Dahl na muziki wa Tim Minchin inachezwa na msanii mpya Alisha Weir akiwa mwigizaji mkuu akisaidiwa na wasanii mashuhuri kama vile Emma Thompson, Lashana Lynch na Stephen Graham. Wote wanatazamiwa kupita kwenye zulia jekundu katika ukumbi wa Royal Festival Hall siku ya ufunguzi. Basi akizungumza kabla ya kufunguliwa tamasha hilo, director wa filamu Tricia Tuttle alisema ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa filamu hiyo kuchaguliwa kufungua tamasha. Imepokelewa vyema na kila mmoja. Tamasha la filamu la London linaadhimisha miaka 66 na inajivunia kwa kuwavutia mashabiki lukuki kuliko tamasha jingine lolote duniani. Mashabiki wa kandanda kote duniani wanajitayarisha kuelekea Qatar kwa nafasi ya kipekee ya kushuhudia tukio kubwa kabisa la kandanda duniani la Kombe la Dunia linalofanyika kwa mara ya kwanza Mashariki ya Kati, ili kuanza sherehe kabla ya kuwasili kwa maelfu ya mashabiki kutoka Ulaya, mabara ya Amerika, Africa, Asia na Mashariki ya Kati kwa michuano na tamasha la kuvutia. Watayarishaji wameteua Clarence Seedorf, bingwa wa kombe la UEFA mara 4 akichezea timu 4, pamoja na Khabib, bingwa wa ndondi wa muda mrefu uzani wa lightweight, kushiriki kwenye filamu fupi ya kuchekesha. Kwenye filamu hiyo, Seedorf na Khabib wanafurahia makulaji na maraha ya kusafiri katika klasi ya business ya Abu Dhabi pamoja na Doha, lakini kwa mshangao wanajikuta kwamba kuna msanii mashuhuri anayewavutia wasafiri wengine zaidi kuliko wao. Filamu hiyo inatolewa wiki hii wakati shirika la ndege la Etihad inaongeza safari zake kati ya Abu Dhabi na Doha kwa mara 6 kwa siku kuanzia Novemba 20, siku moja kabla ya firimbi kupigwa kwa mchuano wa kwanza. Mashabiki wamekuwa wakiweka mashada ya maua kwenye njia mashuhuri ya Hollywood yenye nyota za wasanii maarufu kufuatia kifo cha gwiji wa muziki wa country Loretta Lynn aliyefariki siku ya Jumanne akiwa na umri wa miaka 90. Ikitangaza kifo chake, familia imesema Lynn alifariki akiwa amelala. Basi Lynn alikuwa mwanamuziki mashuhuri wa country aliyezaliwa Kentucky, lakini alikuwa zaidi nyota wa Nashville. Lynn amejinyakulia zaidi ya zawadi 200 na alikuwa mashuhuri kwenye televisheni ambako alikuwa anatumbuiza mara nyingi. Lynn alikuwa pia mchezaji filamu na kutumia pia sauti yake katika filamu mbalimbali. Lynn alipewa heshima pale jina lake lilipowekwa kwenye njia ya wasanii mashuhuri Walk of Fame huko Hollywood mwaka 1978. Wahindu kote nchini India wanaadhimisha wiki hii sikukuu ya Dussehra, ikiwa ni tamasha inayomulika ushindi wa mambo mazuri dhidi ya uovu. Tamasha hilo basi limesherekewa na watu waliokuwa na furaha na kujitokeza kwa wingi, kinyume na ilivyokuwa miaka miwili iliyopita kutokana na janga la COVID-19. Sherehe hiyo inamulika zaidi kushindwa kwa shetani Ravana na kiongozi wa Wahindu Lord Rama kwa kuchoma vinyago vya Ravana pamoja na kijana wake Meghnad na kaka yake Kumbhakarna. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA Swahili, Washington DC.
Naam, msikilizaji au mtazamaji, umeshasikia kuhusu Ankara. Hii ni vazi la kitenge au batiki ambayo wengi wanaifahamu barani Africa. Lakini pia kuna wengine ambao hawaifahamu, lakini licha ya umaarufu wake wengi wanajiuliza Ankara ni kitu gani? Haya basi, hii itengenezwa kwa njia ile iliyotumiwa kutengeneza vitambaa vya Kiindonesia ambavyo vinajulikana kama batiki. Ankara baadaye ilipelekwa katika bara la Africa katika miaka ya 80 na mfanyabiashara mmoja maarufu sana kutoka kule Uholanzi. Lakini hivi sasa basi hii imekuwa ndio ishara kubwa ya Kiafrika na watu wanavaa na kutambuliwa kimataifa. Hebu basi tuungane na mfanyabiashara mmoja maarufu ambaye ananyaukia kule Nairobi, Kenya, ambaye anatengeneza vitu hivi. Mahitaji haya ya kimataifa yanazungumzia na mfanyabiashara huyu, na mwandishi wetu Abisan anayo taarifa kamili alipozungumza naye.
Cecilia Awuor aliacha kazi yake ya kila siku na kufungua duka la wabunifu katika soko la Jericho mjini Nairobi, Kenya. Katika miaka 3 alipanuka na kumiliki maduka mawili na kuajiri watu kadhaa wa kumsaidia katika biashara yake.
I used to be a cabin crew and I've worked before as a waitress. There was a lot of sexual harassment because of the kind of clothes we are wearing.
Nilikuwa nikifanya kazi kama mtoa huduma kwenye ndege na hapo awali nilifanya kazi kama mhudumu wa baa.
So somebody can come and just punch you, but you know you can't complain.
Kulikuwa na unyanyasaji mwingi sana wa kijinsia kwa sababu ya aina ya mavazi tunayovaa.
Why? Because that's not your job. One day I just woke up, resigned, and I said because I had enough training as a fashion and designer, like a tailor, I got tired with them and told them, you know what, it's enough.
Kwa hivyo mtu anaweza tu kuja na kukupiga kwa nyuma, lakini huwezi kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu hiyo si kazi yako. Siku moja niliamka tu na kuacha kazi kwa sababu nilikuwa na mafunzo ya kutosha kama mbunifu wa mitindo, kama fundi cherehani.
Just like that, Cecilia Awuor quit her 9-to-5 job and opened a designer shop in Keroka Market in Nairobi, Kenya. In 3 years, she expanded into two shops and hired people to support her business.
Nilichoka sana na kusema, unajua nini, sasa inatosha.
Kwa aina ya huduma anayotoa, mteja anaweza kuchagua vitambaa, kujifunza kuhusu utamaduni, kuwasiliana naye kuhusu miundo anayotaka, kupata vipimo, kujaribisha na kurekebisha baada ya wiki moja.
Just give up.
Awuor anasema uzoefu wake kama mama ulimtia moyo kutengeneza mavazi yanayolingana na mama na binti yake.
She's my model because she was a tiny Miss Kenya 2016.
Yeye ni mwanamitindo wangu kwa sababu yeye ni Miss Kenya wa mwaka 2016.
So she's really good with photos. And yeah, sometimes she helped me to do the finishing.
Kwa hivyo basi yuko vizuri kwenye picha.
And then when we are done, we are our own models.
Wakati mwingine hunisaidia katika kumalizia ubunifu wa mavazi.
We market our things by ourselves. Like I don't hire models to wear my brand.
Unagundua wateja wengi waliagiza mavazi kwa sababu yake, sio kwa sababu yangu.
We are our own brand. Yeah, so she really helped me a lot because you realize most of the clients, they'll order outfits because of her, not because of me.
Unaona kwamba tumeshashona mavazi mengi na mengi yamependwa na wengi wanavaa wanapendeza.
Because even now, if you see we are matching, you just note, wow, you guys look good. Can I get the same outfit?
Je, naweza kupata nguo kama hiyo?
Especially she calls me a lot because I really give her a lot of clients.
Inanifurahisha na inamsaidia mama yangu. Sehemu ninayopenda zaidi ni kuweka vifungo, kutengeneza mifuko na kuitengeneza nguo hiyo.
Putting the buttons, putting the pockets, and designing it.
Ndiyo sehemu ninayopenda zaidi.
Kama wajasiriamali wengi, Cecilia Awuor amepitia matatizo mengi katika juhudi za kuendesha kampuni yake mwenyewe. Msukumo wake umekuwa na uwezo wa kufanyia kazi kile anachokipenda, kupata uhuru wa kifedha, kukuza utambulisho wake wa Mwafrika pamoja na uwezekano wa ukuaji usio na kikomo, mambo ambayo asingeweza kupata katika kazi zake za awali.
It was a risk because if that did happen, I don't think I could have resigned.
Ilikuwa hatari ikiwa isingetokea.
So yes, and I'm just grateful that I'm doing what I like.
Sidhani kama ningeweza kuacha kazi.
I'm making people smile.
Ninashukuru sana kuweza kufanya kile ninachokipenda na kuwafanya watu watabasamu.
So I started this brand because of that. Trust me, I won't disappoint you.
Haya basi, na moja kwa moja tuelekee hadi huko Afrika ya Kusini ambako tunakutana na toleo la tatu la Comic Con Africa. Huu ni mkusanyiko wa manga au kitabu cha katuni ukipenda. Ni mchezo wa video na wale ambao wanapenda starehe mbalimbali ulimwenguni katika maeneo mbalimbali, ambapo zaidi ya washabiki 50,000 wanatarajiwa mwaka huu katika kituo cha maonyesho cha Johannesburg, ambacho hapo ndipo kituo kikubwa zaidi kule Afrika ya Kusini. Haya basi, hili ni soko la baadaye la makampuni makubwa ya kutangaza utamaduni wa Marekani ambayo yanamiliki maonyesho haya. Hebu basi tuungane na mwandishi wetu Romain Chanson kwa taarifa iliyo kamili.
Karibu kwenye anuwai ya burudani, ulimwengu sambamba, ambapo mashabiki wote na mashujaa wa majarida wanakutana. Mashujaa wa Marvel wanakutana na mashujaa wa Netflix ambao pia wanakutana na mashujaa wa DC Comics. Hapa kuna mcheza filamu Catwoman wa Afrika Kusini aliyepatikana kutokana na filamu ya Tim Burton.
I grew up with lots of cousins and
Nililelewa na binamu zangu hasa wavulana, kwa hiyo niligundua wahusika wengi wa filamu hizi tangu nilipokuwa mdogo.
Mifumo ya mitandao na mashujaa wao wa filamu wana uwepo mkubwa katika tamasha la Comic Con. Disney Plus ilizinduliwa mwezi Mei nchini Afrika Kusini na katalogi yake inalenga hadhira pana zaidi. Shindano hilo ni gumu na makampuni ya kitamaduni ya Marekani yanapanga kujitangaza kupitia huko.
Wana hamu kubwa sana ya matukio kama Comic Con ili kuonyesha bidhaa zao zote. Ni soko kubwa sana ambalo linaweza kupatikana hapa.
Mbali na makampuni makubwa ya burudani ya Marekani, Comic Con inawaalika wasanii kutoka Afrika Kusini na Zimbabwe. Kando na vichwa vya habari, waandishi wanatafuta kujipatia jina kwa kuunda tena dhana ya shujaa. Kwa mfano, rais wa zamani Nelson Mandela alimpa moyo kijana mhitimu asiye na ajira, bondia bora na mzungumzaji mzuri sana ambaye anaikabili jamii ya Afrika Kusini.
Matatizo tunayokumbana nayo katika maisha yetu ya kila siku kama vile ukosefu wa ajira, ukosefu wa usawa na ufisadi tunayatatua kwa sababu ya kijana Nelson. Yeye ndiye anayetafuta njia ya kusonga mbele.
Polepole lakini kwa hakika tunaona waandishi wapya wakiibuka. Hilo ndilo linalonitia motisha zaidi. Kuna kusita kidogo kuhusu kutaka kusimulia hadithi za Kiafrika wakati tayari kuna wahusika kama vile Spider-Man au Superman.
Licha ya uwakilishi mwingi wa taasisi mbalimbali kubwa za mashujaa wa filamu, waandishi zaidi wana fursa ya kuonyesha kazi zao. Watapata fursa ya kufanya hivyo tena kwenye Comic Con inayofuata itakayofanyika mjini Cape Town, Afrika Kusini, Aprili mwaka 2023.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Naam, na kufikia hapo mwana zulia jekundu au red carpet, sina budi kukuaga. Tunakamilisha matangazo yetu, lakini usisahau tafadhali kuendelea kuungana nasi katika mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook, Instagram na kwingineko. Usisahau kushare, subscribe na kulike. Langu jina Sunday Shomari, kwa heri kwa sasa.